Asante, mi naitwa Teresia, ni mkazi wa hapa hapa Pasua, mwisho wa lami. Kweli ni tukio la kusikitisha kwa mwanamke kama mimi, inaniuma na inauma sana, inasikitisha. Wanawake tunakuwa na roho ngumu kiasi hichi. Tunatakiwa kujikaza, tuwe na moyo wa kuvumilia, tusifikie stage hii. Pia wanaume pia wajapokuwa wanachangia mwanamke kufikia hatua hii. Mwanamke kama mwanamke unatakiwa uwe ujikaze na kujua unapambanaje, lakini sio kufikia kutoa uhai wa mtoto na kumtupa.
Mimi naitwa Amina Rambe. Mimi ni mkazi wa kata ya Bomambuzi, lakini tunaita Pasua mara nyingi kwa sababu ilikuwa ni kata ni moja. Mimi nilikuwa niko Mawenzi, nikapigiwa simu na Maria Mwarambe ambaye ni mdogo wangu kwamba kuna mtoto ametupwa huku kwenye karibia na kanisa la Idshten, mwisho wa Haisi huku Matindigani. Nimeumia sana kwa sababu ni mtoto amezaliwa na kutupwa. Ule ni udhalili mkubwa sana. Isitoshe watoto kama hao hawana hatia, watoto nao wamezaliwa ili nao waishi. Wewe mama uliozaa umezaliwa hukutupwa, ungekuwa umetupwa usingefikia pahali pa kupata mtoto kama huyo. Mimi naomba serikali zetu, serikali ya mtaa, serikali ya kata, serikali kuu, tunaomba wafuatilie masuala kama haya. Haya ni masuala ya ukatili na ukatili unaendelea sana kila sehemu.
Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu kuna watoto ambao wanakaa miaka mingi kwenye ndoa zao wapate watoto. Sasa endapo watu wanapata watoto alafu wanawatupa, ni jambo la kusikitisha sana. Yaani tunalaani sana kitendo hicho.
Majira ya saa 6 kasoro amekuja mama mmoja pale nyumbani kwangu, amenikuta niko na shughuli zangu tu, akanipa taarifa kwamba jirani na kanisa la Idshten na nyumbani kwao wanakoishi kuna kitoto kinaonekana kiko kwenye mfuko kimetupwa hapo jirani na kwao. Basi kwa haraka haraka mimi nikamwambia basi sawa, na mimi nakuja huko sasa hivi. Nikapiga simu polisi, nikapigia simu askari jamii wa mtaa wangu, nikawapigia na viongozi wenzangu wengine. Basi nimeshafika hapa nikaona, nikamwambia askari jamii asimamie pale watu wasishike ule mfuko, na polisi ndio nawasubiria, nimeshawasiliana nao na wasubiria waje sasa, hatua zingine ziendelee.